Margaret Msagati Mauya, ni mwalimu mstaafu. Nimevutwa sana na ibada ya leo, baada ya ibada ambayo ilikuwa imechangamka kwa kuimba na kusifu. Lakini nikiingia katika somo la leo linalohusu mazingira. Mazingira ukiyatafakari kwa ujumla wake ni pana, na tujiulize mazingira ni nini? Nafikiri mazingira ni maeneo yote yaliyotuzunguka, sehemu zinazoonekana zinazotuzunguka. Lakini ukiangalia kwa neno la Mungu kwamba tukilinganisha hivi tulivyo, tunajilinganisha na ile Edeni vile Bwana alivyoiweka kwa ajili ya Adamu na Hawa au Eva. Mazingira yale yalikuwa yameelezwa kwamba ni mazingira, ukisoma na ukitafakari, mazingira mazuri ya kuvutia, yenye tija, kwa sababu paliwekwa kila kinachomhusu mwanadamu. Sasa tumerithi, lakini katika kurithi kule tumekuwa labda kufahamu zaidi na kuondoa ule ukale tuliorithishwa. Mazingira yale ambayo tumerithi hatukuweza tena kuyatunza, tumeharibu, na athari zinatokea kidogo kidogo, pole pole, mpaka hapa tulipofika tunaona mabadiliko. Hata kwa umri wangu, hivyo nilivyokuwa nimeona hapo nyuma sivyo vilivyo, na kama hivyo sivyo nilivyo. Mwanadamu aliumbiwa mazingira mazuri ya kupendeza, na pia aliahidiwa na akaambiwa uyatunze. Tumekiuka, hatukuweza kuyatunza mazingira vile tulivyorithishwa, vile tulivyoagizwa. Athari za uharibifu ule tunaziona sasa, zimekuja kidogo kidogo, lakini sasa imefikia mahali tena, badala ya kufurahi tunatoa machozi. Ni nani tunamlilia tena Mungu baada ya uharibifu? Basi kuhusiana na somo hilo linatuhusu pamoja na kizazi chetu na hata vizazi vijavyo. Hivi tunavyoona tunajuta sasa. Tunaona uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa. Tumethamini pesa ambazo ni kitu kinachopita kuliko maisha haya tulio nayo. Tumekata miti kwa ajili ya kuchoma mkaa. Chupa mtu anakunywa hajui pa kuweka, anatupa. Unafika mtoni zimepangana hivi kuzuia hata maji. Kutupa taka ovyo, kutothamini ule uumbaji. Tumepewa kitu kilicho kizuri, lakini tumeanza kukiharibu. Tumeonekana waharibifu, tunakiri huo uharibifu. Lakini unapojua sasa kwamba tayari umeharibu, unatakiwa utengeneze. Tumeharibu, lakini kwa kuwa tumepewa maarifa, tunatakiwa tena tuendelee kutengeneza. Maarifa haya ambayo tumepewa, tumekata miti, inatakiwa turudishie tena upandaji wa miti. Sisi kama kanisa, kwa kuwa tumejua kwamba tumeingia katika uharibifu, basi tunaanza kuanzisha tena kitalu, labda vitalu vya miti katika kanisa. Tuanze sisi tutengeneze, si kwa kutumia fedha nyingi, lakini hizi rasilimali tulizo nazo, kwa mfano mgomba. Mgomba unaweza ukatusaidia kutengeneza vikapu ambavyo tunaweza tukaweka tena mbegu za kuokota hizi. Tuanze kutengeneza vitalu vya miti kama kanisa, na baadaye tena kwa vijana na hata si watu wazima itakuwa ni kipato cha kanisa, kwamba kanisani tutakapokuwa tunaendelea kurudishia miti kwa kupanda sisi wenyewe, kwa kuotesha wenyewe sisi wenyewe miche, na miche baadaye kurudi shambani, tunaanza tena kuendeleza kutunza mazingira. Kule kuliko katwa miti turudishie miti. Msharika mmoja mmoja na kanisa kwa ujumla. Kwa mfano kanisa lina maeneo na yenyewe yameathirika hata kwa kuchoma moto. Watu wameamua tu, wapumbavu wachache, mimi niseme ni wapumbavu, kuchoma miti pasipo sababu.
Hawajielewi. Lakini kuna muuguzi mmoja alinishuhudia siku moja akasema, watu hawa ambao kule Lutindi wana shida hii ya afya ya akili, ukimkuta mahali ambapo pamepambwa vizuri, kuna maua, unamwona ametulia. Na sio hao tu ambao wana shida ya afya ya akili, kila mmoja akiangalia maua unaburudika kwa namna moja au nyingine. Yaani kuna kitu kinaburudika katika akili yako. Kwa hiyo si upandaji tu wa miti na hata upandaji wa maua. Kila mwana usharika yoyote, tutunze mazingira ya kwetu. Tuanzie hapo nyumbani na tuje tena tutunze hata makanisa yetu. Maeneo ambayo tunayo ni rasilimali, kwa hiyo zinahitaji kutunzwa. Hiyo iliyopandwa zamani na yenyewe itakuwa imeisha. Kwa hiyo ni kipindi sasa, kwa kuwa tumejitambua, tuendelee kuhamasisha watoto wadogo kule nyumbani, kwenye Sunday school, na tusichoke hata kanisani kulizungumzia hili la uharibifu wa mazingira, maana afya zetu zinahitaji mazingira yaliyo safi, hewa safi. Inapoteza hewa ukaa kama tutarudishia. Sasa hivi kama tunavyoona hali ya hewa ilivyobadilika kweli, kama nyumbani kwako huna mti, utatoka hata nje, kuingia ndani unaona ni shida kwa sababu ya joto. Kutoka ndani kama huna mahali pa kupumzikia pia ni shida. Kwa hiyo mazingira tuanzishe pale nyumbani, tulete kanisani, na tuanze utunzaji wa miti sisi wenyewe kwa kuweka miti tena, tuanze kuweka kwenye vitalu. Mazingira ya nchi nzima ukiangalia yameharibika. Watu hawana ule ustaarabu tena, wanatupa chupa ovyo, wanatupa karatasi ovyo na uchafu mwingine mwingine. Mtu ndani ya gari badala ya kuhifadhi, labda atakuwa ametapika, anatupa tu. Tena wanasubiri akifika katika katikati ya mji, anaachia kile kifuko ambacho amenani, badala ya kukitunza mahali akaenda kutupa mahali panapostahili, anatupa tu ovyo. Kwa hiyo unakuta mazingira yanachafuka, yanachafuliwa na nani? Na sisi watu wenyewe. Kwa hiyo tujifunze jinsi ya kutunza mazingira katika familia, katika kaya, katika kijiji, kitongoji na hata kata na taifa kwa ujumla. Sheria ziweze kuzingatiwa, sheria ziweze kuzingatiwa ili usafi ule tuliorithishwa kutoka pale Eden tuuendeleze, usafi uendelee kutunzika, sheria zihamasishwe, sheria zikumbushiwe, na pia sheria zipate nafasi. Kama mtu akiharibu, basi aonywe kwa namna inayostahili. Lakini tuanzie wapi? Tuanzie kanisani. Tuanzie kanisani ambako washarika hawa wakishapokea, basi watahamisha taaluma hiyo ya utunzaji wa mazingira kwenye kila familia. Najua inawezekana kwa sababu nishaona mimi mwenyewe ni mtunzaji wa vitalu. Kwa hiyo kama katika shule niliyokuwa nafanyia kazi, inawezekana watoto wakishahamisha ile taaluma inakuwa ni mazoea, na pia itawapatia watu kipato, kwa sababu ambaye hataweza kupanda mti ataununua, huyo mtunza kitalu ataweza kupata, na taifa litaweza kupata, kanisa pia litaweza kupata kipato hicho kupitia utunzaji wa mazingira. Mimi niishie hapo, lakini kila Mtanzania, kila msharika akumbuke kwamba mazingira ni afya, mazingira ni uhai. Tuendelee kutunza mazingira ili na mazingira yaweze kututunza. Asante, naomba niishie hapo.